Kuacha zile shughuli na kuweza kuungana pamoja nasi mahali hapa. Tunaridhia uwepo wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So sitaki nichukue muda mrefu, unajua wengine bado wanajiandaa andaa kukuja, watapata tuko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikasema mahali fulani ya kwamba neno la Mungu linasema wawili watatu wanapokutana au wanapokusanyika kwa ajili ya Bwana, yeye yuko pamoja nao.
Katikati yao.
So hiyo namba ikifika wawili amekuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Wakiwa watatu hata ndio yuko kabisa Mungu pale.
Yes.
Amen.
Amen.
So hata ngoja ati aje wanne na watano, ukija wa sita na wa saba utakuta mambo yashaanza. Yaani Mungu ashaanza na wale waliokuwa mahali pale tayari.
Yes.
So ni furaha yangu asubuhi ya leo kumleta mtumishi wa Mungu Bishop Mkenda akaweze kuendelea kuanzia hapo, na Mungu atubariki. Mikono hiyo haijatosha, changanya mikono vizuri, pigia Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Amen, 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 amen. God bless you.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Nimefurahi tena kuwa mbele yako asubuhi ya leo, ikiwa ni siku ya tatu ya kongamano hili.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na siku ya tatu huwa ina mambo mengi na makubwa na ya kumpa Mungu utukufu. Haleluya.
Amen.
Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu, wale ambao tumekuwa wote tangu tulipoanza. Nimemwona rafiki yangu mmoja, yuko wapi? Yuko wapi huyu rafiki yangu? Umejificha wapi? Yuko wapi huyo? Njoo, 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 njoo. Huyo, huyo, huyo. Ilibidi unitafute mpaka unipate, tusalimiane. Bwana asifiwe. Furahi kukuona. Sikuuliza habari zako kwanza. Nilikuwa nangoja mpaka nikuone. Unaendeleaje? Nifurahi kukuona. Unapendeza. You are smart. Pigieni Yesu makofi kwa ajili ya my daughter. Nikawa sikutaka kumuuliza Reverend kwamba yuko wapi, nikajua yupo tu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wewe ambaye sijakutafuta usifikiri nimekusahau. Na wakumbuka wote kabisa kabisa.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu hiyo nampa Mungu utukufu kwa sababu ya kuja kwako na kuungana nasi tena katika siku hii ya tatu ya kongamano hili, na kesho tutakuwa tukihitimisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku ya kuhitimisha usikae nyumbani.
Yes.
Hata mtu akifa waambieni tutakuja baadaye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu mazishi yapo tu. Hata Yesu alizikwa na mtu huyu mmoja. Kwa hiyo usijiingize ingize mahali wakati chenye hatima kipo.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Kwa hiyo kesho usikose, hata kama unaenda kanisani kwako jioni njoo. Haleluya.
Amen.
Usikubali ukapoteza wakati wa kutembelewa kwako.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Njoo upokee kila ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya conference hii, na usije peke yako.
Yes.
Njoo na rafiki yako. Furahi sana, mwaka jana walikuja watu wengi kwa dini na madhehebu yao na Mungu akawatendea mema.
Yes.
Nimepata shuhuda nyingi na nimefurahi kwamba Mungu anatenda.
Yes.
Nifurahi kumuona mama yangu tulikuwa naye mwaka jana. Bwana asifiwe sana mchungaji.
Amen.
Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya pastor. Na neema ni kubwa na Mungu atatenda zaidi ya tulivyoomba.
Yes.
Nasema atatenda zaidi ya tulivyoomba.
Yes.
Kwa sababu yeye haweki mipaka.
Mm-hmm.
Wanadamu tunajiwekea mipaka, na wana wa Israeli walimwekea Mungu mipaka, wakafikiri Mungu ni Mungu wa mdogo mdogo. Kumbe Mungu ni mkubwa. Is Almighty God.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yuko zaidi ya vile ulivyo navyo. Muone Mungu mkubwa ambaye ana vyote unavyovihitaji vya kiroho na vya kimwili.
Yes. Yep.
Bwana asifiwe sana. Jana kabla hujakaa, jana tuliongea habari, tuliambianaje jioni wakati tunaondoka hapa? Tulikubaliana kwamba mimi ndiye nilifanya nini? Mimi ndiye nilisikia. Mimi ndiye niliyeota.
Niliona.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi ndiye niliyeona.
Na mimi ndiye niliyefanya nini? Niliyebeba. Kwa hivyo fanya nini? Niache. Mwambie jirani yako niache.
Niache. Niache.
Haleluya. Haya maneno unajua aliyaongea mtu mmoja anaitwa Elisha wakati anamfuata Elia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa akafika mahali kuna watu wanaoitwa wana wa manabii. Nataka nisome hapo alafu tukaendelee. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya pili na mstari wa 5. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 5. The sons of the prophets. Nasoma kutoka kwenye Biblia Amplified. Who were at Jericho came to Elisha and said, Do you know that the Lord will take your master away from you today? And he answered, yes. Sema yes.
Yes.
Alafu akaendelea akasemaje? I know it. Tatu akasema hold your peace. Hebu soma Kiswahili jamaa. Jamaa wenzake wanamwambia tunajua yanaenda kutendeka ambayo wewe huyajui. Akawajibu, ile inaitwa dry. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akawajibu nini?
Dry.
Dry. Akawaambia yes, I know it. It is none of your business. Hebu tusomee kwa Kiswahili.
Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, Je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako?
Ndio. Yes.
Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Mstari wa 6.
Inatosha hiyo. Anasemaje?
Naam, najua, nyamazeni.
Na ninajua. Nyamazeni. Ulikosa haya majibu siku nyingi kwa sababu unapenda kila mtu yani you want to please everyone in your life. Ukafikiri ukiwafurahisha watakufanya uwe wa maana sana, watakupenda sana, watakujali sana. Ndio maana nilikwambia ukiendelea kuishi sawasawa na watu wa jamii ya kwenu, ukaacha kuishi kama Mkristo, mfuasi wa Kristo, mwanafunzi wa Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mila za kwenu zitakumaliza, desturi za kwenu zitawamaliza.
Yes.
Nasema mitaratara ya huko kwenu itawapeleka pale, kwa sababu standard ya Yesu ni standard ambayo haina mbadala.
Yes.
Bwana, hakuna mtu aliyeambatana na Yesu maisha yake akabaki kama yalivyokuwa.
Amen. Yes.
Ndiyo maana Elisha alipojua ya kwamba ndani ya Eliya iko neema ya tofauti, alipingana na yeye mwenyewe akajikataa, akasema naenda naye.
Yes.
Bwana wake anamwambia baki hapa Gilgal, kwa maana nina mambo na Bwana. Akamwambia sikuachi, naenda na wewe. Kafika Yeriko, wakatokea wale jamaa ambao wanaitwa wana wa manabii, ambao kikawaida ndio waliotakiwa wachukue mikoba ya nani?
Elia.
Ya Elia. Wakamwambia si tunajua prophetically huyu unayemfuatafuata huyu anaenda, maisha yake kuisha, huduma yake kuisha. Akawaambia yes, I know it. Mwambie mtu, mwambie ninajua.
Ninajua.
Mwambie tena ninajua.
Jua.
Mwambie ni kweli anaenda kutwaliwa, ni kweli muda wake umeisha, ni kweli huduma yake ndio mwisho, ni kweli kabisa.
Kweli anaenda kutwaliwa. Kweli muda wake umeisha. Kweli huduma yake ndio mwisho. Kweli kabisa.
Hayo mnayosema hapana shaka ni ya kweli, lakini haiwahusu ninyi.
Hayo unayosema hakuna shaka. Yes.
Masuala yangu mimi na yeye sio ya kwenu. Najua tulikotoka, najua nilichokifanya, najua alikonitoa.
Hey. Yes. Yes.
Hii neema sitaiachia.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwambie mtu ninajua, niache niende.
Niache niende.
Mwambie ni mimi nilisikia wewe, ni mimi niliyeona, ni mimi niliyeota,
Mimi nilisikia wewe. Mimi niliyeona. Mimi niliyeona.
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 Nimemthibitisha Mungu, nimemthibitisha Mungu, niache.
Tisha Mungu. Tisha Mungu. Niache.
Piga kelele, Haitabadilika mpaka uamue. Saa nyingine inabidi uwe mwenda wazimu wa kiroho, ufanye maamuzi magumu. Kama watu wanalewa pombe wanafanya maamuzi magumu, si zaidi sisi tuliolewa Roho Mtakatifu tunafanya maamuzi magumu. Piga kelele, majira yangu ndiyo haya,
Majira yangu ndio haya.
Majira yangu ndiyo haya, Muda wangu ndiyo huu, Na kusudi lazima litimie.
Majira yangu ndio haya. Muda wangu ndio huu. Kusudi lazima litimie.
Pigie Yesu makofi na vigelegele. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haujawahi kuunganishwa na mtu bure. Kila mtu ana thamani kwako.
Yes.
Hakuna mtu aliyekuja kwako kupoteza muda. Kila mtu yani ukiona mtu amekuja usione tu ni mtu kaja kuomba chumvi kwako. Inawezekana Mungu amemleta kwa sababu ya kiungu, ili kuwe na mabadiliko fulani.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo naenda kuongea kuhusu aliyekaa karibu na wewe. Muulize jirani yako, una jirani hapa?
Jirani.
Mwambie pastor anataka kuongea juu.
Pastor anataka kuongea juu yako.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka niongee habari za jirani yako. Wewe tafuta jirani haraka. Tafuta jirani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tafuta mtu. Sikia niwaambie. Sikia niwaambie wapendwa. Sikia. Unajua tuko katika dunia fulani. Tuko katika dunia. Unakaa umeshatoka tayari na sisi tuna vipindi 6 vijavyo. Sasa utalala wewe hapa. Utalala kifudifudi. Vipindi vingapi vijavyo?
Sita.
6. Sio vitatu, 3 mara 2. 3 mara 2 maana yake ni ngapi?
Sita.
Ni 6. Sasa ina maana kama umekaa hiki cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne na cha tano, basi utalala kifudifudi. Biblia inasema Zaburi ya 115 mstari wa 16. Leo nataka niongee juu ya divine connection, muunganiko wa kiungu. Maisha tunayoishi katika enzi hizi yamekuwa ni maisha ambayo hakuna mtu anayemwamini mwenzake, mpaka imefika mahali ambapo ndugu wa baba mmoja na mama mmoja hawaaminiani kwa sababu ya hali ya maisha tulionayo, maumivu ambayo watu wameyapata kutokana na kujiungamanisha na watu mbalimbali, kiasi ya kwamba unakaa na mtu anakuambia mimi sina rafiki, mimi simwamini mtu, mimi nimeamua kuishi kivyangu vyangu. Hebu jirani yako inakuhusu hii? Anasemaje? Nimeamua kuishi kivyangu vyangu kwa sababu kila niliyejiungamanisha naye aliniumiza au alinisema kitu ambacho hakipo, alinisengenya, alinifanyia umbea, alinibackbite. Lakini hivyo anasema simwamini mtu, lakini alipopanda basi alimwamini dereva, ajui kama ni mlevi au ni mvuta bange au ametoka wapi. Wewe jirani yako inakuhusu hii? Huyo huyo anayesema amwamini mtu amepanda ndege kutoka Nairobi mpaka Entebbe, alafu amjui rubani, ajui ni rubani ataenda kuiangusha ajitoe muanga, lakini akafanya nini? Akamwamini. Na hapo hapo anasemaje? Simwamini. Ile jirani yako inakuhusu hii. Bwana asifiwe sana. Huyo anayesema amwamini mtu alienda hotelini akaagiza chakula na akaletewa nyama, ajui ni ya ng'ombe, ni ya sungura, ni ya paka, ni ya panya, ni ya mbwa, na akala. Na hapo hapo anasema simwamini. Huyo huyo anaenda hospitalini, anamuona daktari ambaye hajui kile Na shida aliyo nayo au la, na akiambiwa akadunge sindano, anaenda kwa nasi ambaye hajui kama ana majini linaloitwa Maimuna au jini Anjula au jini Simba au jini wa aina yoyote, lakini kwa sababu amemwamini nesi anamwambia basi dunga sindano. Alafu anasema
Simwamini mtu.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huyo anayesema haamini watu, huyo alienda leba miezi 9 imefanya nini? Imekamilika. Anatakiwa afanye nini? Ajifungue. Anakutana na nesi, ajui kama huyu ni Mwebrania, ajui kama huyu hajawahi kwenda kanisani, hajui kama ni mpagani, hajui kama mikono yake imeua au imechinja, hajui ana mapepo, hajui. Anamwambia push, na anasema push. Alafu anasema sifanye nini?
Simwamini mtu.
Leo nina habari njema kwa ajili yako. Kila anaye Mungu anayekuunganisha naye ana sababu. Biblia inasema mbingu ni za Mungu. Zaburi ya 115 mstari wa 16. Mbingu ni mbingu.
Ni mbingu za Mungu, bali dunia amewapa wanadamu,
Yes. Dunia amewapa wanadamu. Dunia amewapa wanadamu. Nasema dunia ametupatia sisi ili iwe nini?
milki yetu.
Iwe ni milki yetu. Kwa hivyo dunia ni ya kwetu wapendwa.
Yes.
Watu walioko duniani ni wa kwetu.
Yes.
Nilikwambia jana, acha kudharau watu na acha kumdharau mtu, hata kama ni mwokota makopo, hata kama ni mvuta bange, ana thamani mbele ya Mungu, na ndani yake ana kitu ambacho wewe hauna.
Mm-hmm. Yes. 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 Yes.
Mwambie mtu tuheshimiane hapa mjini, wewe
Heshimiane hapa mjini wewe.
nina kitu ambacho hauna.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukithamini watu utathaminiwa. Ukipenda watu utapendwa. Ukiwakubali watu utakubaliwa. Ukiwaamini watu utaaminiwa. Ndiyo maana tuko hapa duniani leo ili tuwe sababu ya mtu fulani kuifikia hatima yake. Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Sikia msemo una uandike. All blessings comes from God through men. Andika huo useme. Wewe ambaye unasema siamini mtu, alafu uone kaa kanisani, omba Bwana, naomba hela, Baba naomba gari, Baba naomba mume. Mwambie Mungu naomba mume. Alafu uache kuhusiana na watu uone kama utapata mume. Mume ni nani? Sema ni mtu.
Ni mtu.
Na mke ni mtu.
Ni mtu.
Na mwenye pesa yako, mwambie jirani yako una pesa yangu wewe.
Ni mtu. Una pesa yangu wewe.
Mteja wako, mteja wako ni mtu.
Ni mtu. Ni mtu.
Pasta wako ni mtu.
Ni mtu.
Jirani yako ni mtu.
Mtu.
Na hao watu wametoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Na kupitia wao utabarikiwa. Bwana asifiwe. Baraka zote asili yake ni Mungu, lakini haziji kwako na Mungu mwenyewe, ila zapitia kwa mtu. Haleluya. Kile unachotafuta, I feel to release something.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kile unachotafuta kina jirani yako.
Mm-hmm.
Nasema kile ambacho wewe unafunga na kuomba na kukitafuta anacho mtu, na kile Nacho kinafanya nini?
Yes.
Kinakutafuta. Sasa wewe fanya makosa. Fanya nini? Makosa. Uone kama hujapishana nacho barabarani. Bwana asifiwe sana. Kila unachotafuta, kila unachoomba, usisugua goti wewe, sugua goti. Ukimaliza kusugua goti, jenga mahusiano sahihi, ili vile ulivyosugulia goti lije kutoka kwa watu. Acha ubaguzi. Bwana asifiwe. Ninakumbuka wakati nafanya kazi, tukabadilishiwa manager, country manager. Rafiki yangu mmoja alikuwa mhubiri kama mimi, akaniambia huyu mimi simkubali, kwanza ni mlevi, mimi simkubali. Akaniambia tuingie maombi ya kufunga na kuomba ili arudishwe huko nchi aliyotoka. Nikamwambia, are you serious? Sasa bodi ya wakurugenzi imekaa, imemappoint katikati ya wengi, alafu si tuingie mfungo. Nikamwambia mimi I accept you. I know it is his season. Acha idhibitike ya kwamba kweli Mungu amemkataa kuwepo hapa. Nikamwambia mimi nitamuombea ili alichotumwa na Mungu kifanye nini? Kidhibitike. Yule bwana akaendelea kuwepo mpaka muda wake ukaisha. Tumeingiaga kwenye maombi ambayo hayana maana. Sijajua kama wewe ni mhanga wa haya maombi. Tufunge, tuharibu, tung'oe, tuangamize, tuteketeze. Unaangamiza nini? Kabla hujaangamiza uliza maswali wewe. Bwana asifiwe sana. Usije ukawa unafunga na kuomba na kuharibu na kung'oa, kumbe unamng'oa mume wako kanisani. Yaani unamng'oa wife, alafu wewe uko kwenye maombi, kila anayekuja tunamng'oa, tunamharibu. Kumbe alikuja siku hiyo moja na siku hiyo alikuona mlitakiwa muingie kwenye mpango wa Mungu wa maisha yenu. Wewe uko tu unang'oa, naharibu, nateketeza, nang'oa. Wenye rangi ya nyeusi wote wafumuliwe mbali, weupe ndio wabaki. Shauri yako. Shauri yako. Bwana asifiwe sana. Sio kila maombi ya kujiungamanisha nayo, mengine sema mimi haya siombi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila mtu ambaye Mungu anamleta kwetu, anamleta kwa sababu, na hivyo Mungu huchagua watu ama vyombo vyake kwa ajili ya kutubariki, kutuongoza na kutuinua. Mungu hutumia watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kupitia maandiko yote unayojua kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, kila jambo ambalo Mungu alitaka kulifanya na kulithibitisha kusudi lake, alitumia watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu alitumia watu ili kupitia hao watu aweze kuachilia hizo baraka kwa ajili ya kusudi lake la kiungu. Sema haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ni kazi yako wewe kujua ya kwamba huyu mtu ambaye Mungu ameniungamanisha naye, kuna nini ambacho kimesababisha hii divine connection. Na niliwaambia wakati nilipokuja mara yangu ya kwanza kuunganishwa na Pastor Tinga, sorry, kwa sababu kuna Mtinda sasa nimechanganya madawa hapo kidogo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisi aliyeniunganisha naye hatukukutana Tanzania wala Kenya. Tulikutana Blantyre ya Malawi. Na baadaye tukakutana Dar es Salaam. Na baadaye akanipigia simu akiwa Kenya, akaniambia kiongozi wa umoja wa wachungaji hapa kwetu anakuja Dar es Salaam, ningetaka muonane. Nikamwambia hakuna shida. Ndiyo mwanzo wa mahusiano yangu mimi na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatukuanzia hapa. Mungu anaweza kukuunganisha na mtu mahali popote, na ni ili sababu kusudi lake la kiungu liweze kudhibitika.
Yes.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Na kwa sababu hiyo Mungu anatuunganisha na watu kwa sababu nyingi, na sababu ya kwanza kama unaandika ni ili awe chanzo cha wewe kupata mahitaji yako, mfereji wa kukutosheleza, the channel of provision. Mungu hutumia watu kutupatia mahitaji tuliyo nayo. Mungu hutumia watu kutupatia rasilimali mbalimbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema unachokihitaji kiko kwa mtu, na huyo mtu Mungu amemweka hapo ili kupitia yeye upate kile ulichokuwa unakitafuta.
Yes.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa 9 ni habari za Eliya ambaye aliifunga mvua yeye mwenyewe, na wala alikuwa agizo la Mungu. Yeye mwenyewe kwa utashi wake alisema mimi naifunga mvua, na ikafungika. Bwana asifiwe. Alipoifunga akaanza kulishwa na kunguru na uchafu wake wote, kala chakula cha kunguru. Baada ya kunguru kumaliza kumlisha na kijito kikakauka, Mungu akamwambia sasa nakupatia chanzo kingine cha chakula chako. Bwana asifiwe. Mungu hakushuka kuja kumletea mkate. Acha kusema Bwana shusha pesa, Baba shusha chakula. Mungu hana chakula kingine isipokuwa neno lake.
Yes.
Nasema mkate wako uko kwa jirani yako, fedha yako anayo jirani yako. Nasema nguo yako nzuri anashona jirani yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema, hujanisomea bado, Wafalme wa Kwanza ndiyo inasemaje?
Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 9 inasema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko.
Ndiyo,
Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Niendelee.
endelea.
Mstari wa 10. Basi akaondoka akaenda Sarepta, hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie na nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka wala ile chupa ya mafuta haitaisha hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Bwana alibariki neno lake. Nimekuambia shida yako hujajua majibu yake yako kwa jirani yako. Unaona hawa watu wawili, Eliya na huyu mama, wote wana shida, wote wana shida. Eliya ana njaa kwa sababu hakuna nyama tena na hakuna mkate. Alafu huyu mama naye ana shida, na yeye ameshatangaza huu ndio mlo wa mwisho, baadaye mimi na mwanangu twafa. Mwambie jirani yako, nina suluhisho la shida yako.
Nina suluhisho la shida yako.
Eliya akamwambia, anza na mimi, maana nimebeba muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anza na mimi, maana nina neno la kinabii kwa ajili yako. Shida yetu, tumekuwa na manabii feki wengi. Muulize jirani yako, nabii feki alishachukua nini kwako?
Pigwa na nabii feki.
Unajua kuwaamini manabii siku hizi kwa sababu wamekuwa binafsi. Kwa hiyo kila anachosema tunaona tu ni kwa maslahi yake, na ndio maana hatuaminiki. Lakini nimekuja nikuambie bado Bwana amejisazia wa manabii wa kweli. Umekosa mahali pa kushangilia wewe. Nasema kama wako feki, wako original. Kama kuna wasioeleweka, wanaoeleweka bado wapo. Nasema wako mifano ya kina Elia wewe, bado wanaishi, bado hawajipendelei wao. Wana neno la kukuvusha, wana neno la kukufanya uende kwenye hatima yako. Elia akamwambia, nitengenezee mimi, maana ukifanya hivyo utaishi maisha yasiyokuwa na kupungukiwa milele. Ngoja niongee na kanisa. Upako usiouamini hautakaa ufaidi. Anakuambia ukweli. Wala asifiwe sana. Upako, andika hizi pointi 5, kama ni 6 utaongezea ya kwako. Upako usiouamini, moja. Upako usiokubali, mbili. Upako usiouthamini. Zimefika ngapi hizo? Upako unaousengenya, upako unaopigia majungu, upako unaofanyia umbea, upako unaousemea vibaya, neema unayoifurushia matusi, neema usio, yani chochote unachokifanya kinyume na neema hiyo, hautakaa uonje faida yake. Nakwambia hutakaa uonje, sio kula. You never taste that grace in your life. Na kwa sababu you won't test that grace in your life, utabaki ni mtu sasa wa kusema basi sasa nimegundua. Hujagundua, ungegundua ungeukubali. Ungeugundua ungefanya nini? Ungeuthamini. Ungejua, ungeujua, ungeufanya nini? Ungeusemea vizuri. Ungeuthamini. Lakini hujajua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu yeyote. Even your boss in your office, bosi wako tu anayevuta sigara pale, kwa sababu ya sigara yake basi wewe umeokoka wa maana. Kwa hiyo mimi huyo bosi mvuta sigara, mimi kwanza tumeambiwa tusichangamane naye. Bosi wako sigara zake zinakuhusu nini? Hebu simama mahali muuze sigara za bosi wako zinakuhusu nini wewe?
Sigara za bosi wako.
Wewe umeenda kwa kukagua sigara, umeenda kufanya kazi. Kanisa limefundishwa vitu ambavyo havina maana. Tumebaki watu wa kawaida. Eti huyu bosi mimi simpendi. Wewe una kazini kumpenda? Kwani job description yako inakutaka umpende? Tumemiss destiny kwa sababu ya ujinga. Eti kwa sababu ni Muislamu, mimi na yeye hatuchangamani. Uliambia ndio Biblia inasemaga hivi. Bado mpo hamjaondoka bado? Mko humu ndani? Mimi nilifikiri mnataka kuondoka. Amuondoke? Safi sana. Eti kwa sababu ni dini nyingine, una vita naye kila siku, uko maombi, nafunga, naharibu dini yake, naharibu miungu yake. Sikia. Yaani huyo ni bosi wako tu. Hata kama hamthamini Mungu wako, stand in your position. Simama kwenye nafasi yako.